Kweli kweli kama rais wa keke wote Tanzania na kuimbia na wimbo kwamba tumerudi tena, tumerudi tena uwanja ule ule tuliomwacha mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, tukamwacha anashangilia hapa New Amaan Zanzibar, ambao kwenye uwanja tumeubariki jina unaitwa Guantanamo Bay, mahakama ya Hegi. Tukamwacha mtoto wa Mudi kwenye Ramadhani ile, tukamwacha na tamba kweli kweli, alishangilia na vigoma kama kabeba kombe la Golden Denifu mpaka alipoteremka bara kule. Kule alipokelewa mpaka na mavuvuzela mpaka tukasema mtoto wa Mudi kaishiwa, yeye unashangilia sare, na kati sisi tunasema tumekubufua mara 6.5. Okay, tutakutana mzunguko wa pili ukiwa wewe mwenyeji. Mungu sio Asumani huyo kajipendekeza kwenye 18 area, yani kidume kilishatangulia. Ukiangalia mimi kwanza tangia ile robo finali nimeingia kwa kishindo chuma 4. Ukija kwenye kutoka kwenye robo kwenye nusu finali kwenda finali nimemlamba mtu mimi tena, mtu ambaye nilitoa naye sare kule, nani yule mfunga badishi Azam FC ambayo ni wanakocha professional nani Ibenge, lakini ukimwangalia mtoto wa Mudi jinsi alivyoingia.
Kamara na usimalize maneno.
Mimi nayamaliza maneno yote. Kwanza leo hakunaga sare huku. Namwambieni mapema. Kama alishangilia sare kule kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye ligi kuu Tanzania bara kwamba kwenye michuano hii ya Muungano Cup hainaga sare. Sasa kwenye hii hainaga sare ina maana mkitoa sare inakupiga miguu ya mtu mzima kwamba lazima mmoja aondoke na kombe la Golden Leaf. Sasa mimi na wachezaji ana chakalikaji anakwenda kutokea wapi kwanza toto la Mudi? Anakwenda kuchomokea wapi kwa pila lake la waoni wapo?
Wanayanga siwaoni leo unajua. Yaani ndio kwanza nakuona wewe.
Yaani ukituona kwanza, ukiniona mimi ujue washaanza kutoka. Sisi tulikuwa hapo mtaani tunakunywa, toto Mudi lazima waje hapa. Si unajua washirikina lazima waje wange wange hapa. Kwa hiyo sisi kwa sababu sisi tunajiamini na ndio maana bado tuna banchi kwa huko, na ndio maana unaona tayari mimi rais yote Tanzania. Tayari nipo calm down, niko New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo Bay, mahakama ya Hague. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi na pila lake la kombolela lile?
Mzee wa utopolo mnamaliza maneno.
Nimekwambia hivi kwanza kwenye kombe la Golden Leaf, yani kwamba bingwa wa michuano hii kwamba tunakwenda kubeba kombe na man the match, yani mchezaji bora anakwenda kutoka Yanga, na huyu si mwingine Allan Okello. Akikosa Allan Okello basi Dube. Wala wadhamini ambao wanatoa zile tuzo zile, hawa nani hawa Zanzibar School wa chuo cha nini cha wanasema chuo cha nini cha afya. Anakwenda kumpa Allan Okello wamwandalie miela. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi tunakwenda kumuuliza sare hapa lipataje pataje, kwa sababu mimi nimepiga pira uinome nakwenda kutoka na sare na wala chakalikaji wale, na mimi nikasema mpira miguu kweli yani nakwenda kutoka sare, lakini nikikumbuka ilikuwa Ramadhani.
Wao wanakwambia no job no zimbo.
No job no Zimbwe.
Wanakwambia leo wanapita kama uchocholo.
Sisi tuna kikosi bana, tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna kikosi kipana pale kwa Jobu pale naweza kuna yupo Damalo ataenda kulikaba duka boy, unaweza kumshusha huyo. Unasema nani mwingine, Mzize au nani? Mzize yupo, Dube yupo, nani yule?
Hakuna jobu wala zimbwe.
Jobu ngoja, kwani kwenye michezo ambao kwanza kwenye mchezo huu wa juzi huu wakati tunaitafuta fainali, Jobu alicheza hapa? Hakucheza. Au kwenye michezo mpaka tunakwenda kuingia hapa, yule nani Jobu alicheza? Hakucheza. Mpaka tunakwenda kwenye ligi kuu Tanzania bara, Jobu amekosekana michezo mingapi? Dube nani yule Mzize amekosekana michezo mingapi? Na bado tunapiga pira uinome mpaka mtu anakimbia uwanjani. Kwa hiyo sisi tuna kikosi kipana, yani asiwepo Jobu, asiwepo Mohamed Salah, mimi napendaga kumuita Mohamed Salah, wewe muite Mohamed Salah. Hata sipokuwepo Mohamed Salah, baka nani huyu Nondo Mwamnyeto ana kazi chafu, anakwenda kukichafua pale na kazi itaonekana na lazima isimame. Kwa watoto wa Mudi waambieni wapange full squad. Yaani usimbakize hata mtu. Tena ikiwezekana hata Mangungu amuingize enda kacheze pale. Mtoto Mudi anakufa hii mechi. Anakwenda kutokea wapi? Kombe lione pale. Ogopa Yanga lione kombe. Mauaji anaokwenda kukushushia.
Kwa hiyo Yanga kiliona kombe anakuja kivingine.
Yani anacheza huko analia uwanjani. Yani Yanga kiliona kombe. Yani anacheza uwanjani huko analia. Na ukumbuke michuano hii, kombe hili ya Golden Leaf kwamba mimi ndo bingwa mtetezi. Sasa kama bibi bingwa mtetezi, ina maana hili kombe na mamlaka nilitoa niliacha. Sasa kwenda kuchukua kombe si swala la kitoto. Wewe unafikiri unachakalikaji ndio kachukue beo kombe? Lazima uwe na wachezaji waliokuwa strong, lazima uwe na wakulungwa.
Simba wanaonekana wako serious na mchezo.
Angalia kwa mpaka anakwenda kuingia hapa, walicheza na wale mafunzo papatu papatu kigoli kimoja. Angalia kwenye mechi waliocheza dhidi ya wale nani wale Mlandege wale. Mlandege kajipapatua papatua kajitoa. Angalia goli la kwanza. Goli la kwanza ukiliangalia jinsi lilivyopigwa pigwa, goli kipa kaacha lango. Mwisho siku anaacha lango, watu wanaingia pale. We hivi we kabisa una nyumba yako, umekaa mlangoni, unaliacha lango, mwizi si lazima aingie. Angalia goli la kwanza, ndio yule golikipa kaacha mlango wazi, yule kibaka kaingia. Goli la pili, refa kawabeba offside. Goli la tatu linapigwa, golikipa kasimama kama imamu wa msikiti. Kwa tunasema yule Mlandege akatukimbia, ndio maana akamsakizia joka mtoto Modi.
Lakini mlikuwa mnasema atajivunja mnyama.
Ataje Na tulimwambiaje, ukigongwa tena na Mlandege utakuwa umetukimbia, na ukikubali kugongwa na Mlandege utaonekana kibonde. Kwa hiyo chagua uonekane kibonde au uingie kwa wanaume, sio naelewana? Kwa hiyo Mlandege kwanza, ukitaka kujua kabisa yeye mwenyewe pale alipoingia yeye mwenyewe kwanza, kwanza wale mashabiki na yule na wale wachezaji wale walikuwa na furaha. Angalia uso aliokuwa nao yule Bakari, kocha wao mkuu. Ameshinda lakini akawa hana furaha kwa sababu anajua kabisa tunamkanda leo. Leo mabegi kesho anavuka mabegi kule, anakwenda nao Meja Isamuhyo tarehe 3, tunamkanda kule, anapanda kimbinyiko kwao. Safari ya kocha yule bye bye. Wewe kocha yule wewe niambie. Walivyoshinda kwa lile pila lao la kombolela lile pila gimbi. Wewe kocha yule alikuwa anafurahi yule. Jana anasikitika, anaona watoto wamenitia cha kike, wamenitia choo cha walemavu.
Wao wanazungumzwa kwamba dabi hizi mbili ndio dabi za kwenda kuweka heshima.
Kwanza hamna dabi ya sasa hivi, hilo la kwanza. Dabi ya sasa hivi hamna. Ninapokwenda kucheza na hawa watoto, kama anakuja kucheza na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji leo changamka. Na ndio maana ukiangalia hata sasa hivi anachagua mpaka viwanja. Angalia uwanja huu wenyewe alikuwa na ukataa kuja hapa kwenye mechi ya ligi kuu. Tukamforce force hivyo tukamwambia no straight no surrender. Tusikimia kaja huko. Angalia mechi ile ya tulokwenda kucheza tarehe ngapi? Tarehe 10, tarehe 3 kule. Angalia akakimbia kwa Mkapa kwenye uwanja alikuwa anasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kashauloga mpaka akajiloga mwenyewe. Kakimbilia kwenye mashamba ya nanasi kwa wapi kule Bunju kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani uwanja wenyewe hawautaki. Sasa sielewi huko refa atakuwa nani, maana ambaye imefikia kipindi hata marefari anachagua. Na ndio maana hata kwenye mechi ya tarehe 3 tunawaambia chagueni marefari kama
Na nye mmepokea dimba la Meja Isamuhyo.
Meja Isamuhyo tena katika ule nimekwambia mimi nakwenda Kiloki.
Mnakwenda Kiloswafi.
Kwa nini nakwenda Kilosowana? Ule uwanja kwanza una wanajeshi pale, tukimuamba hata dondosha kifurufumbi cha mawe, hicho cha kwanza. Hata Mangungu mwenyewe atakuja kushuhudia watoto wake tunavyowasulubu pale, kwa sababu najua watu wamdondosha kifurufumbi cha mawe. Kumbuka kwenye mechi waliotoa sare na wale nani Mtibwa Sugar kule, walitaka kudondosha kifurufumbi cha mawe, wanajeshi wakatoa amri kwamba nani mtoto wa Mudi, mtoto nani Mtibwa.
Na nye mmetoa naye sare.
Sasa Mtibwa nilotoa naye sare. Angalia kwenye mechi ya tulo nani, kwenye mechi ya kwanza ya tulocheza
Wamekupiga, wamekumbusha kona goli ya Kichuya.
kwenye mechi ya kwanza ikawaje? Ikawaje kwenye mechi ya kwanza? Mechi ya kwanza tulokucheza pale KMC Mwenge. Tulimwamba ngapi pale? Kwa hiyo Mtibwa kwenda, na ndio maana ukimwangalia hata yeye mwenyewe kwanza ukitaka kujua Yanga ukubwa wake. Sasa hivi timu yoyote ikitoa sare na Yanga, hii inashangilia mpaka na biduka kule, ndio ukubwa wa Yanga. Lakini timu ikitoa sare na watoto wa Mudi, hakuna timu inayoshangilia kwa sababu inajua kabisa imecheza na timu ya kawaida kawaida tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi ka Dodoma Jiji, mtoto wa Dodoma Jiji ilochangamka. Sasa kama uamini jamani kwamba sili kwa jamani kwamba vidume wenye kikosi bora twende uwanjani, mtoto Mudi akwenda kutokea wapi kwa pila lake bovu lile, pila kombolela, pila lake la kombolela lile, pila gimbi aenda kashinde. Na nikuhakikishie mtoto Mudi akinifunga leo na saula nguo zangu zote natembea uchi mpaka
Wanakwambia wana Oura, wana Libasse, we una nani leo?
kwanza ukisema Eula, kwani kwenye mechi tuliocheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwani Eula kuwemo hapa? Ibasa Ge huyo unayemzungumzia, tulivyocheza kwenye ligi kuu Tanzania bara tulivyoshona sare hapa, huyo Ibasa Ge hakuwemo hapa? Mbona alikuwa anazunguka na kaptula? Zungumzia mtu man the match, Okelo mzee wa maasisti.
Ushampa leo man of the match.
Nani mwingine sasa? Kwa sababu ukienda kule bara kule, mtu ambaye anaongoza kwa magoli na maasisti ni yule ni Okelo.
Nakwambia Allan Okello mechi kubwa.
Mechi kubwa. Sasa wewe subiri ile.
Assist anatoa mechi ndogo.
Na ndio maana nimekwambia Ramadhani imeshaisha sasa hivi hamna Ramadhani wala una mchezo. Sasa na wao wenyewe leo leo yaani wakifanya na sisi tunaenda naye. Nimekwambia mechi imeisha hii.
Kifupi mnakutana kula na Doto.
Kula na doto, mimi sina doto, mimi nakwenda kivyangu vyangu. Sema nakwenda kukutana na wewe, sema hivi, malizia hivi.
Mambo hayo wanasema wote mnayo. Lakini mnakana.
Usiseme kulwa na doto, sema unakwenda kukutana na kibonde wako mwembe wa uane pombe ya ngomani. Huu kama mwembe wa uani tu nikitoka na tikisa tu. We mtu nimembufua mara 5 unakwenda kushangilia sare. Wewe mwenyewe uone kama itaishiwa huyo. Yaani nimembufua mara 6. Hii ya nusu anashangilia sare. Wewe unamuona na akili nzuri huyo. Sasa subiri leo angalia ninavyokwenda kumuamba ndani huko. Nimekwambia nakwenda kumpigia pira winome mimi nakwambia mpaka tachanganyikiwa kurudi kule Tanzania bara.
Kwambia Nyapala wamefika Guantanamo Bay.
Nimekwambia huyu kayatimba, huyu kayakanyaga kwenye gereza la Guantanamo, mahakama za Hegi. Hapa chomoki mtu.
Wanasema wao ndo wanajeshi sasa.
Wanajeshi litoke wapi? Wanajeshi mgambo wale. Huyo Ibasa Ge lete, huyo Eula lete, huyo sijui Kapombe lete, yule shati lao lete, ikiwezekana na Mangungu tia ndani.
Shati nani hao?
Shati ile golikipa lao si shati lile. Wewe umuoni kama shati lile. Lile shati lile kashani sijui kashani sijui shani. Lete wote, ikiwezekana hata malaizmeni marefari wachagua mweke Mangungu mweke
Mmeshindwa kumfunga yule kwenye Shinda kumfunga kwenye dabi.
nini? Kwenye ndio maana mbona kila wakati nakurekebisha, nimekwambia sasa hivi hamna dabi.
Sasa ndo lile shati.
Ule ulikuwa mwezi wa mtukufu, tulikuwa tunamrudia Allah. Sasa hivi mtoto, yani kwenye mwezi Ramadhani mtoto wa Mudi alile. Sasa hii sio Ramadhani tena. Ule ulikuwa mwezi wa toba, huu sio mwezi wa toba. Ndio maana kwamba leo tunaruka naye. Yaani akifanya leo, yani leo tunaruka naye.
Ndio mimi nasema nyie kulwa na Doto.
Wewe tulia, kulwa na Doto.
Nyie wote mnapuliza kumbe.
Sema toto langu, mkulwa na Doto, sema toto langu. Yaani hili toto kwamba waga nasema niliwambe wambe vipi leo nilisamea ama niliache. Mimi mtoto wa Mudi nikiamua kumwamba hata mara 20 na mkunguta hata mara 20. Uwezo ninao, sababu ninao. Anakwenda kuchomokea wapi?
Na wimbo wanasema mdomo uliponza kichwa.
Nimekwambia hivi, unaona mimi ninavyoongea? Unaona sasa hivi ninavyotamba? Njoo mida saa nne saa nne kama unanikuta mimi nimekaa hivi. Yaani unanikuta mikono juu, unaambia mwanda mateke nishamgaragaza mtoto wa Mudi. Hapo namwambia sasa shughuli tumeshaimaliza, huku naoa naenda kule naenda kumkabidhi kwa sasa. Mtoto wa Mudi huyu mwenye timu mbovu, huyu timu lake bovu, aenda kutoka kwa kinyakazi cha mabilioni ya pesa. Mimi siwezi kufungwa na chakalikaji kwanza leo. Kwanza ukiniona mimi ujue mechi imeisha hiyo.
Sasa pale tuishie hapo.
Wewe subiri. Watoto si mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Eh bwana, nikwambiaje na mgaragaza leo. Kombe la Golden Nifu lazima nibebe bwana, wewe subiri uone. Saa 2 mpaka saa 4. Tunaona unabweka sasa hivi. Maisha yao kama ya mbwa, anapiga kelele usiku asubuhi kukicha. Kama nakufariki wewe subiri dakika 90 zita.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.